Wasia wangu mwingine, la taudu ila maasiyati llahi baada Ramadhan, usirudi katika maasia kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Ramadhani. Usirudi katika maasia ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala wewe amekusamehe, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amekupa sharafu, amekupa izza. Usirudi katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Ramadhani. Yaqulu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, atiu Allah, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Ramadhani, wa atiu rasul, lakini pia mtiini Bwana Mtume Muhammad, wala tubtilu a'malakum, wala msije mkayabatilisha mkayaharibu matendo yenu, funga zenu, sadaka zenu mlizozitoa katika mwezi wa Ramadhani, msije mkaziharibu katika siku kama ya leo. Yani leo hii mtu kashapanga hapa, kitoka tu hapa anaenda kula bata, good time, alikuwa na kimada chake anampigia Ramadhani, tushamaliza, njoo kimada. Ahbabi Rasulillah, hakadha la amarana Rasulullah, hivi hakutuelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ramadhani tayari imeondoka, ndugu zangu katika imani. Man kana yaabudu Ramadhan, yule ambaye alikuwa anaiabudu Ramadhan, fa inna Ramadhani kad inta wa madha, Ramadhani tayari imekwisha na imeondoka, ndugu zangu katika iman. Wa man kana yaabudu Allah, yule ambaye alikuwa anamwabudu Allah, fa inna Allah hayyun daimun la yamutu, Allah yuko hai, Allah bado yuko live, wanasema vijana wa sasa, Allah hajakufa, yuko hai, endelea kumwabudu Allah. Faman kana yaarifu Allah, yule ambaye alikuwa anamtambua Allah subhanahu wa ta'ala fi shahr Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhan, haka almaarifa, ukweli wa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, la budda an yaabuduhu ba'da Ramadhani, hana budi aendelee kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Ramadhani. Si ulimjua Allah vizuri, ulikuwa na unyenyekevu na Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Ramadhani, la budda an yaabuduhu, huna budi uendelee kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuondoka kwa Ramadhani. Ahbabi Rasulillah, vipenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, usirudi katika maasia hata yaatiyaka alyaqin, mpaka yakufikie, hata yaatiyaka almaut, mpaka yakufikia umauti, unakufa aliyakuwa wewe unamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. La taudu ila maasiyati llah baada Ramadhan, usirejee katika kumwasi Allah. Ahbabi Rasulillah, vipenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fanahnu alyawm, leo hii sisi ndugu zangu katika imani, la nadhiri, tumepata fursa ya kufunga haya masiku ya Ramadhani, mwezi mzima huo tumeukamilisha. Ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia hii fursa ya kuukamilisha mwezi wa Ramadhani. Na kutokea hapa la nadiri wallah, fanahnu la nadri, hatutambui ndugu zangu, hatujui ndugu zangu, ana wa minkum man alladhi sayashhadu Ramadhan alqadim, la nadri wallah, fanahnu la nadri, hatujui man alladhi ana wa minkum sayashhadu Ramadhan alqadim, ni nani kati ya mimi na nyinyi atakaiona Ramadhani inayokuja? Ni nani? Hatujui hapa tulipo, hatujui nani yule ambaye atakaipata Ramadhani inayokuja. Wallahi ahbabi Rasulillah, lan nashhadu Ramadhan alqadim, hatutaishuhudia, hatutaiona Ramadhani inayokuja illa alahyaun, isipokuwa wale ambao watakaojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hai. As-suali baini wa bainakum, tujiulize, hal sanakunu minkum, hal sanakunu minhum, je, tutakuwa miongoni mwa hao ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakawajalia kuipata Ramadhani inayokuja? Tutakuwa miongoni mwa watu hao, ndugu zangu katika imani. Ahbabi Rasulillah, kam minan nas wa kam min ikhwanina matu qabla dukhuli Ramadhan, wamekufa ni wangapi katika watu ndugu zangu katika imani, matu qabla dukhuli Ramadhan, tulikuwa nao tukifunga Ramadhani iliyopita, lakini wamekufa kabla Ramadhani haijaingia. Wa kam min ikhwanina wa kam min annas matu fi athnai Ramadhan, Na ni wangapi katika watu wamekufa katikati ya Ramadhani? Marafiki zetu, ndugu zetu, vipenzi vyetu wamekufa katikati ya Ramadhani. Fanahanu la nadri wallah, mimi na wewe hatujui. Umepata kifursa, Allah subhanahu wa ta'ala, huenda ndio Ramadhani yako ya mwisho, huenda ndio Ramadhani yako ya mwisho. La taudu ila maasiyati llah, usirudi kwa wewe tena ni mzinzi, ni mwizi, ni kibaka, ni mlevi, ni mtu wa dhulma. Hivi Allah subhanahu wa ta'ala hapendi na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Allah anatuambia kaifa takfuruna billah, vipi nyinyi mnamkufuru Allah? Wa kuntum amwatan, hali ya kuwa nyinyi mlikuwa mayiti, nyinyi mlikuwa mayiti. Amkeni. Yani wewe umeumbwa hali ya kuwa wewe ni mayiti, umetokana na kitu ambacho ni mayiti. Fahyakum, kisha Allah akawapeni uhai. Thumma yumitukum, kisha Allah atawafisheni, Allah atawaueni. Thumma yuhyikum, kisha Allah atawafufua. Thumma ilayhi turjaun, kisha kwa Allah mtarejea. La taudu ila maasiyati llahi ba'da Ramadhan, usirudi katika kumwasi Allah baada ya kuwa Ramadhani imeondoka. Ahbabi Rasulillah, nimalizie hotuba yangu na hadithi mbili za Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammadin anatuambia kwamba katika hadithi mashuhuri, hadithi maarufu, Mtume anasema ittaqillah, mche Allah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, haithu ma kunta. Intabi. Bwana Mtume anatuambia mcheni Allah subhanahu wa ta'ala haithu ma kunta, popote utakapokuwa unatakiwa uendelee kufanyaje? Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa atbi'i sayyi'a, lakini pia lifatilishe lile jambo ambalo lilokuwa baya, lihasanati tamhuha, kwa kuligandamizia, kwa kulifuta na jambo jema. Lakini pia akatuambia Rasulillah, wa khaliqin nasa, wa khaliqin nasa intabi. Zingatia hapo maneno ya Bwana Mtume Muhammad, anatuambia wa khaliqin nasa, na ishi na watu vizuri, changamana na watu vizuri, bikhuluqin hasana, kwa tabia zilizokuwa nzuri. Ahbabi Rasulillah, natambua, najua kila mmoja katika mwezi wa Ramadhani alikuwa na tabia nzuri, yani alikuwa si mkorofi, alikuwa si mrevi, alikuwa anampenda mwenzake, yani kila mmoja alikuwa, yani tunaishi katika hali ya huruma, tunahurumiana katika mwezi wa Ramadhani. Zile tabia nzuri zile tabia nzuri tuziendeleze baada ya Ramadhani. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ishi na watu na tabia zilizokuwa nzuri, tabia ambazo ulizokuwa ukiishi nazo katika Ramadhani, tabia za huruma, kuhurumiana, kupendana. Hakadha amara Rasulullah, hivi ndivyo ambavyo alivyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad. Sio baada ya Ramadhani wewe unakuwa na tabia mbovu. Hatupaswi kuwa hivyo ndugu zangu katika imani. Lakini pia hadithi ya mwisho ya Bwana Mtume Muhammad, na baada ya hapo Waislamu tusiwe na haraka sana ya kutawanyika, tusubirie baada ya hotuba ya pili, tusubirie inshallah matangazo mawili matatu hapa, ili kwamba tujue majambo gani ambayo yako katika msikiti wetu. Hotuba ya hadithi ya pili anasema Bwana Mtume Muhammad, hadithi ambayo pia ni mashuhuri, hadithi ambayo pia ni maarufu. Bwana Mtume anatuambia kwamba man sama Ramadhana, atakayefunga Ramadhan, wa atba'a sita min Shawwalih, na akafatirisha masiku sita ya mwezi wa Shawwali ambayo kimsingi yanaanza leo. Leo ni Shawwal moja. Wa atba'a sita min Shawwali, na akafatilisha masiku sita ya mwezi wa Shawwali. Bwana Mtume anasema kana kasiyami ad-dahr, anahesabika mtu huyo kana kwamba amefunga mwaka mzima. Ahbabi Rasulillah, masiku ya Ramadhani yameondoka, lakini Ramadhani bado ipo. Mtume anatuambia kuna siku sita zinaendelea. Kwa hiyo baada ya leo Muislamu hutakiwi kufunga kwa sababu ni haramu. Unatakiwa ule misosi mingi, ule biriani vizuri. Kesho anza kufunga sita, au kesho kutwa, au wiki inayofuata, au kwa tafuta tafuta, au siku moja unafunga, siku nyingine unaachia. Almuhimu katika huu mwezi wa Shawwali uyakamilishe masiku sita. Hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hivi ni vile ambavyo alivyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini